Utanifuatisha kile nitakachokitamka. Sawa eh?
Ya.
Asimu mtupu.
Ndio.
Anza sema a'udhu billahi
Billahi
minashaitani
mina shaitani
rajim.
rajim.
Bismi
Bismi
lahi
llahi
rahmani
rahmani
rahim.
rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an
an
la
la
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
ya kwamba
ya kwamba
hapana mola
hapana mola
apasaye
apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
na Muhammadi
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Isa ama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Isa ama Yesu no,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
mtume wa Mungu,
sio Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
sio Mungu, wala si mwana wa Mwenyezi Mungu,
si Mungu, sio Mungu
wala sio mwana wa Mwenyezi Mungu, wala sio.
wala si mwana wa Mwenyezi Mungu
Naam, mashaallah.
Mashallah.
Kwa maneno hayo tayari umeshakuwa Muislamu. Jina lako hapo unaitwa nani?
wala si mwana ya.
Jina lako nani unaitwa?
Jina langu naitwa Gideon.
Gideon. Gideon. Na
Gideon Ogeto.
Gideon, uko wapi? Unaishi wapi?
Niko Mackinnon huko Kwale,
Kenya.
niko Makina,
Makina.
Kwale Kenya.
Kenya eh? Naam.
kupita Taita huko.
Kupita Taita eh.
Ni Kenya kupita Taita hapo mbele kuna katoka kanaitwa Makina.
Taita. Aha. Sasa umeshakuwa Muislamu, yapo majina pia mazuri ambayo ukiitwa mwenyewe unaweza ukatamani ukapenda, japo kubadili jina sio sharti sana, isipokuwa kama kuna jina unatamani katika majina ya Kiislamu mazuri, basi unaweza ukasema niitwe fulani.
Ya.
Jina gani unapenda uitwe?
Hassan.
Hassan, mashallah.
Mashallah.
Baba anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani?
Anaitwa Chomo Ogeto.
Ah, basi jina la baba litabaki kama lilivyo. Kwa hiyo kwanza leo wewe ni Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na imani yako ailinde vile vile. Shukrani sana. Na uko dhehebu gani? Na nadhani ndugu yetu huyo. Na aha.
Kanisani sipo.
Basi bana, tunashukuru na ni jambo jema kuingia katika Uislamu. Na una umri gani kwa sasa? Una umri gani? Una umri gani?
Miaka 20.
Miaka 20, bado kijana.
Miaka 20.
Ah, shukrani kabisa.
Ya.
Basi kinachotakiwa sasa, maeneo unayoishi kama wapo Waislamu, inabidi ujitambulishe kwa Waislamu.
Na.
Ukishajitambulisha kwa Waislamu, ufundishwe, uende msikitini, ongea na viongozi wa Kiislamu wakufundishe dini uijue. Sawa eh?
Sawa.
Ah, shukrani sana.
Ndio.
Alafu tutakufanyia mpango wa certificate ya kusilimu ili iwe ushahidi, sawa eh?
Ndio.
Haya, tutakuandalia, utanitumia jina lako kwa maandishi la zamani, jina ulilokuwa unalitumia na jina la baba lote kamili utanitumia, utamtumia ubana, alafu tutakuandalia certificate ya kusilimu, alafu tutakutumia kwa njia ya mtandao.